Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani al-ajilla, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, duniani kote hivi sasa Waislamu wanatekeleza nguzo hii, na hakuna nguzo ambayo inatekelezwa na Waislamu wengi baada shahadatain kasomi Ramadhani. Funga ya Ramadhani ndio imechukua nafasi kubwa ya kutekelezwa na Waislamu wengi zaidi kuliko nguzo nyingine, kuliko swala, kuliko zaka, kuliko hija. Ibada tukufu ya Ramadhani ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa utukufu wake, ndiyo ibada inatekelezwa zaidi nyingine yote ile, kwa maana katika nguzo tano za Uislamu. Niwakumbushe fadlu siyam wal Qur'an, utukufu wa funga hii na utukufu wa Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr anasema, as-siyam wal Qur'anu yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama, kwamba funga na Qur'an vitakuja kumuombea mja siku ya Kiyama. Hii funga unayofunga na Qur'ani unayoisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana tazama hii funga ya Ramadhani na Qur'ani ambayo imeteremka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, vyote viwili kwa pamoja vitakuja kumuombea mja siku ya Kiyama. Funga itakuja kusema, ay Rabb, mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawat, huyu mtu mimi nimemzuilia na vyakula na matamanio yote mchana kutwa, basi nifanye mimi kuwa ni muombezi wake. Naomba ya Rabbi nipe nafasi ya kumwombea huyu mtu. Aliacha chakula chake, kinywaji chake na matamanio yake yote akafunga, nipe nafasi. Qur'ani nayo itasema, ya Rabb, mana'atuhu an-nawma bil-layl, huyu mtu nimemzuilia na usingizi usiku kucha, alikuwa akisoma tu Qur'an, akinisoma mimi Qur'an. Ya Rabbi nipe nafasi. Mtume anasema fayushafiani, basi Qur'ani na saumu vitamuombea yule mu'min ambaye aliyefunga na yule mu'mini ambaye aliyeisoma Qur'ani. Ikhwani al-ajilla, hakuna wakati ambao unafaa na kupendeza zaidi kusoma Qur'an kama mwezi huu ambao unzila fihi al-Qur'an, ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Ramadhani ndipo Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa akimteremkia fi kulli laila, katika kila usiku akimdurusisha Qur'ani, akimpitisha tena Qur'ani ile ambayo aliyemteremshia, anampitisha, anamdurusisha, kwa sababu ndio mwezi ambao unzila fihi al-Qur'an. Walillahi alhamdu, leo tunaona Qur'ani inavyosomwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama misabaka mbalimbali fi hadha shahri mubarak, mashindano ya Qur'ani ni kwa sababu ya kuuhisha jambo hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma zaidi Qur'an katika mwezi ambao Qur'ani imeshuka. Na Waislamu tusome sana Qur'ani, tuhudhurie katika mashindano ya Qur'an maeneo mbalimbali, lakini na sisi wenyewe haitoshi kuhudhuria katika mashindano ya Qur'an hali ya kuwa nyumbani kwetu Qur'ani hazisomwi. Tusome Qur'ani katika majumba yetu usiku na mchana, kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani ilishuka, na Qur'ani ni shifa.
Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni baraka, Qur'ani ndiyo kila kitu. Mwezi wake ni huu. Tuendelee kusoma sana Qur'an, tushike misahafu, tusome sana Qur'an. Ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, jitahidi sana kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe na familia yako. Hata kama hujui hata kidogo, watumie watoto wako wasome Qur'ani ndani ya nyumba, nawe ukisikiliza. Ni baraka kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa wewe na familia yako na Uislamu na nchi kwa ujumla. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe siku zote kuishi na kufuata yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia, birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.